Je, maumivu ya mifupa yanazidi kila siku? Ndiyo, inawezekana ni kweli, bali haujui kikitu, ila utakapokuja ukijua, basi utajua hayo maumivu ni dalili ya ugonjwa gani. Sasa unachotakiwa kufanya, bonyeza alama chekundu ili uweze kupata notification zangu mpya na uweze kufuatilia vipindi vyangu vya afya na uweze kujua namna gani unaweza kutatua hizo changamoto zao. Maumivu yasiyoisha kila siku, hii ni dalili ya kuwa bakteria wabaya wameweza kufika katika mifupa na kushambulia na kufanya mifupa kuwa dhaifu, na wengine watakupata ajali ndogo au kujikwaa na kuanguka, basi mfupa huvunjika kiurahisi. Lakini pia wengine wanaweza kaanza kuhisi dalili ndogo ndogo za maumivu, mfano kwenye magoti, kwenye mgongo au kwenye nyonga na kuzipuuzia. Mwisho wa siku dalili kuzidi kuwa kubwa na upasuaji kuwa ndo suluhisho kwa upande wao. Lakini pia dalili namba tatu, wewe ambaye unahisi hayo maumivu makali sana ya mgongo, unawezekana ukawa na kisukari ukachelewa kukitibu kwa kisukari na kikakuletea hayo madhara makubwa. Sasa wewe upo katika kundi lipi? Ikiwa upo katika makundi yote au kundi moja, by the way, Dr. Kiba nimeweza kusaidia watu wengi sana kwa viambatalishe vyangu. Inatosha kwa wewe kutibia ndani ya siku 60 na kuondoa changamoto yako moja kwa moja kutoka kwenye chanzo. Sasa nami ili niweze kusaidia.